Leo Machi 9, stori kubwa bado ni kuenea kwa virusi vya korona ambavyo vinasababisha homa kali ya mapafu, na kwa sasa nchi mbalimbali zinaendelea kuweka tahadhari kupambana kuenea kwa virusi hivyo. Virusi hivyo pia vimeathiri maeneo mbalimbali, lakini pia hasa eneo la ibada ambapo misa za Jumapili sehemu kubwa duniani hazitakuwa rahisi kwa kuwa taratibu nyingi za kiimani huhusisha mambo yanayochukuliwa kuwa yanajenga mazingira kusambaa kwa homa ya virusi vipya vya korona vilivyopewa jina la COVID-19. Nchini Italia ambako wananchi wengi ni waumini wa kanisa Katoliki, tayari watu 197 wamefariki kutokana na ugonjwa huo, jambo linalosababisha kufutwa kwa misa katika eneo kubwa la kaskazini ya jiji la Roma kwa lengo la kuzuia kuendelea kusambaa kwa ugonjwa huo. Jana Vatican ilisema kiongozi wa kanisa hilo duniani Papa Francis ataendesha misa ya leo kwa njia ya mtandao katika jitihada za kukabiliana na ugonjwa huo ambao umeshaua watu 197 nchini Italia, huku kukiwa na maambukizi 4600 barani Ulaya. Hiyo ni baada ya watu 49 kupoteza maisha ndani ya saa 24 nchini Italia. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 83 analazimika kuachana na utamaduni wa karne kadhaa kwa kutumia teknolojia kufanya maombi ili kuzuia maelfu ya watu kumiminika katika eneo la kanisa la St. Peter's Square kwa sala ya kawaida ya Angelus. Lakini pia nchini Uganda, serikali ya Uganda imewataka raia 22 wa kigeni ambao wanatoka kwenye nchi zenye maambukizi makubwa ya korona kurudi kwao, kwa kuwa tayari Uganda imesitisha kuwapokea na kuwaruhusu moja kwa moja wasafiri kutoka nchi hizo ili kuepuka korona. Nchi saba zenye maambukizi makubwa ya korona ambazo ni China, Hispania, Ufaransa, Italia, Iran, Ujerumani na Korea Kusini zimewekwa kwenye eneo moja, na watu wanaotoka nchi hizo wakiingia Uganda hutengwa kwa siku 14 kwenye kambi maalum. Na hiyo ni update kutoka SamMisago TV kuhusiana na kile ambacho kinaendelea duniani kuhusiana na maambukizi ya virusi vya korona.